Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Iliyofanywa na falsafa hii ya kuliunganisha taifa letu. Hatutavumilia vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini. Hatutavumilia. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. Ara nne si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao, ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile, kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo, ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga. Kwa hiyo ukimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu.